Thank you so much, bwana. Ningeomba hivi all principals kwa heshima, daktari, principal, the host, the board members, the PA, we also have our brother was here, the former MCA Moi, tafadhali, asante, karibu.
Our school we rise, our school we shine evermore. Nalondo Girls, Nalondo Girls, where learning goes on well, we shall never be defeated all the way. We assure you, our school will rise, our school will shine evermore. Our principal, Esther Wanyama, we always keep our word. Our principal, Esther Wanyama, we always keep our word. Nalondo Girls, Nalondo Girls, where learning goes on well, we shall never be defeated all the way. We assure you, our school will rise, our school will shine evermore. Drop.
You. Mbona nimepata? Asante, nashukuru mheshimiwa kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu sana kwa kufika kwako siku ya leo. Nakaribisha wenzangu, all the principals, head teachers, walimu, wazazi wetu and Nalondo community. To say this, it's a great day for this school to get a bus. And Mheshimiwa, I don't want to say a lot because the owners, they have told you a lot. Your school is a good school, and we thank you. You have love for this school. I want to thank you for giving us land. We have the title deed now. Thank you. Can you clap for Mheshimiwa? Where we are seated now, we have a title deed. We thank you for this bus. We know the girls are now motivated and they are going to give you a mean of 7.5. They are also so proud of you. And the girls are crying. I'm very new here, although not new in this region. I'm very new. But when I came here, I was surprised. My girls are sleeping on an iron sheet, dining hall. And there are many, they love the school. And when you walk outside there and the way you are known, and somebody visits this place, it can be an embarrassment. An iron, chini na juu, tena imejengwa na inaitwa chingulo. I wish mheshimiwa ungeenda hapo chini uone taabu. Lakini hatuwezi kuomba kila kitu. Tunajua wengine pia unawashughulikia, lakini tunashukuru sana. Lazima tukwambie mahali ambapo shida iko. Tunakupenda, tunajua unaenda safari, tutaongea mengi nyuma.
Lakini si siku ya leo. Siku ya leo ni kufurahia tu basi na kushukuru Mungu na kukuombea Mungu akulinde, akupe nguvu, pale uendapo uwe na baraka.
Mheshimiwa, the next thing maybe I can add, msichana ameimba, ameongea, hakuna kuongezea. Nimesimama kwa kiatu ya mwenyewe na hayuko. Sasa siwezi kuongezea. I will be reported by these others, not the principal, please.
Watoto ni wengi, they are over 1,000 and there are only three classes. Kumaanisha hii shule iko na watoto wote, imechukua kutoka mashule ingine karibu wote, hata imejaa wanafunzi, dormitories imejaa, madarasa yamejaa. Sasa hiyo tu ndio shida tuko nayo hapa, mheshimiwa. Ukienda huko nyuma iko problems, maji ni shida. Hiyo maji ilikuja, lakini sijui wenye walichimba shida ilikuwa tokea wapi. Sina.
Nafanya kazi na ofisi ya mbunge mchapakazi Majimbo Kalasinga. Mheshimiwa Majimbo, omwami, niyo nimile mumaloba kano kali ke bakhocha. Abundu anano niyo mayi wa sasa. Mbukule nyafasi ino khukhusima omwami, nga wecha wakula kamaloba kano sikuli sino shaba nende kamaloba kano. Mbukule nyafasi ino khukhusima omwami, khurera epasi sibala sino, sikuli sino sibe nende epasi ino. Sisindu nisio ndenyanga khuloma bakhocha muli ano ne bamayi nende bapapa nende bashase. Yani musibala sha West Nalondo sino khuli nende MCA niyo khwapile kura nende Majimbo Kalasinga. Mala omwami Majimbo ali kharere epasi musikuli sha Nalondo. Mala MCA we sibala sino kekisile mupakha anywa kamalwa sayi khakhulolelela khuno. Esese nga Makaka Wangware nenya khurusha onyo. Nataka kutoa onyo kwa MCA wa West Nalondo. Yule mtu anakudanganya ya kwamba maendeleo ikikuja West Nalondo jifiche kwa hoteli, chuma chako kiko motoni.
Mimi naitwa Nancy Nanyama Kibaba. Hii si mara ya kwanza kuja hapa. Sio mara ya kwanza kuja hapa. Nadhani wanafunzi mnakumbuka nilikuwa hapa pamoja nanyi ile wakati ambapo tulikuwa hapa na Father Emmanuel. Na mimi ile kitu nimeshangaa, vijana wa St. Joseph bado mko ama mmeenda? Nimeona mnapendana sana na wasichana wa St. Joseph. Mnapendana, hampendani? Hampendani? Sitaingilia hiyo story. Sisi wale wetu walikuwa wanaitwa Butere Boys na tulikuwa tunawaita bedbugs. Sasa sitaingilia hiyo story, sawa sawa? Aya, esese nimefurahi sana. Na Mheshimiwa Majimbo, nataka nikushukuru kwa sababu because of your honesty with the work that you do, these girls have the audacity to hope for a better tomorrow. Because of your perseverance as a member wa hapa Kabuchai as an MP, hawa wasichana kesho watakuwa watu wa maana in the society. Because of your faithfulness katika kutumia pesa ambazo serikali inakupatia, hawa wasichana kesho pia watakuwa wamesimama hapa kama viongozi. Wazazi, mnafurahia hiyo mambo? Mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa, nemala omkosi Mheshimiwa nocha mubunge, ambia pia mama county akuwe anakumbuka ya kwamba ile pesa ile ambayo anapata ya affirmative action pia anafaa afanye tu vile wewe unafanya. Afanye fanye hivyo ili hao watu waweze kufurahi, si ndio? Esese njamma kalita yangu ni kusema tu asante Mheshimiwa, Mungu akubariki, akupatie nguvu, akupatie akili, akupatie hekima ili uweze kuendelea kuongoza watu wa Kabuchai.
Sio rahisi, lakini unafanya mambo mengi katika eneo hili. Tuna mradi ambao unaendelea wa kiwanja na nina hakika utasaidia watoto wetu kucheka talent zao. Tuna basi za shule kama hii. Jana tulipeana Nasaka, leo tunapeana St. Joseph Nalondo. Tuna tatu zingine ziko njiani hivi karibuni. Nataka nikushukuru kwa bidii yako.
Pia kwa niaba ya community hii, kwa sababu mimi natoka katika eneo hili, nina vijana wa bodaboda ya Nalondo Bodaboda, wana mradi ambao wanazindua Jumamosi. Wana wenyewe wamejaribu, wamepata ng'ombe 30 na watamani sana uwe mgeni wao hii Jumamosi, lakini nafikiri utatuma mwakilishi kwa sababu utakuwa nje ya nchi hii. Sisi tunakushukuru, tunakuombea, tunakutakia kila la heri unapoenda kwa safari, unaporudi, Mheshimiwa ubarikiwe. Mwisho kwa wasichana wa Nalondo, Nalondo Girls, you have given a pledge of making a mean of 7.5. We are hoping that you will be able to make it and even beyond. We are wishing you, because the only way you can thank Mheshimiwa is by posting good results.
Na mtoto hapa alifanyia hii shule form 4 akapata grade ya B minus 2022, wakamuita Kibabii diploma. Alichagua kwenda huko because B minus angeenda direct to university. Sasa huyu mwanafunzi failed to join because of lack of money, ingawaje hakuniona, na nilikuwa nimeambiwa leo kwamba kuna mtu ame prepare document ya yeye kuenda Qatar kuwa house girl. Mimi kama mbunge nimekataa. Nataka hii mtoto ajoin university, I'll pay cash na subsequent semesters tukipata bursary tutamlipia university. Na ameshindwa kwenda Pwani University kwa school fees ya shilingi 25,000. Ako wapi? Anaitwa Celine Dion Nasimiyu. Ako wapi? Celine Dion ama yuko hapa? Oh yes. Oh, huyu ndio Celine. Tukitoka hapa twende kwa ofisi tumtafutie 25,000 kesho aende shule. Enda hapo. Celine Dion Nasimiyu. Unasomea nini? Education. Sasa mkifunga long holiday ukuje uone mwalimu wa Nalondo Girls akupee nafasi ukifunza hapa. Unasoma which subject? Geography and Business Studies. Asante Madam Principal, huyu msichana wakifunga long holiday, patia yeye akuje.
Bwana Yesu asifiwe. My name is Celine Dion Nasimiyu Wabomba. I'm a fourth year student at Pwani University, taking education, majoring in geography and business studies. My education journey has been one of the most inspiring and toughest. It hasn't been easy for me. I was a student at Bumula Girls. Nimesoma Bumula Girls. And in history, hiyo shule ilikuwa wanafunzi hawaendi university. But nikakataa, nikasema kama hao hawaendi haimaanishi pia mimi nikiwa mwanafunzi hapa sitaenda, because watu huamini ukisomea shule wanafunzi hawaendangi university pia wewe hautaenda. But I worked hard. I worked hard. I know Nalondo Girls is a girls' school, and we have students who come from different backgrounds. Maybe you are being discouraged, maybe you are poor, but I want to urge you, let your success speak out. Never give up. Push your dreams, no matter how high they are. Never give up. I'm a lady and I believe in leadership. I also believe in leaders who are kind-hearted and they can go out of their way to help students because they are also parents. Sisi wanatulea kama watoto wao, and I'm so proud of Mhesh. Anafanya kazi honestly.
Last time sikuwa na nini na ID, so I never voted, but come next election kura yangu wechukua.
Kwenda Nalondo, it is my project. Na hii barabara imesumbua bodaboda for long na raia wa kawaida, kwa sababu ilikuwa under county government. Officially nimeichukua hii barabara sasa, nimeweka kwa KeRRA, watu wangu wasiumie tena. Two, hii shule yetu hapa ya Nalondo Primary tumefanya hapo renovations na tumejenga classes. Stadium yetu inaendelea. Yes, I will go back and check reason why hiyo maji wali drill na haikuji. We must do siltation hiyo maji watoto watumie. Niye huimira nanu. Hii shamba ambaye tumesimama nililipa juzi pesa. Now the title deed iko, mwalimu alisema hapa. Na basi khole kazi yose. Nimesikia watoto wangu wanalala kwa nyumba ambaye ni ya mabati. Let me go and talk with the board. I don't want to give promises that will not be successful, because mimi nikisema jambo mpaka nitimize. I'll come back with a feedback. Kwanza nataka niseme jambo moja. Hawa walimu hawa wakuu, these principals, heads of schools wenye wako hapa, wanaumia la ajabu in their respective schools. As we stand here today and talk, Kenya haija release pesa ya wanafunzi inaitwa capitation to schools. Hakuna chakula shule. These teachers sometimes kuna wale wameanza kupata ugonjwa wa sukari and pressure. Kwa sababu watoto wanataka kuriot. Najua watoto hawajui, they want to eat. And you cannot even change the diet. Ukibadilisha diet, they will strike. I don't know where. Sasa imekuwa serikali ya kupromise. They have promised schools for long. Release the money of capitation to schools so that teachers can be comfortable na walimu wa handle subjects properly in classes. The second thing ambayo nitasema na nirudi kwa lugha ya nyumbani. Sisi nchi ya Kenya haijakuwa nchi kama ya Amerika bado. Haijakomaa ikawa kama England, Japan, Spain bado. Hiyo kitu mnasema e-procurement cannot work in our local schools in Kenya. Mr. President, being a leader, you have to consult. Being a leader, you consult, ask, and you are advised. No one has the monopoly of ideas. But if you consult with leaders, they will advise you. Mr. President, go and call principals of schools in one room. Ask them if you fully implement e-procurement, wale wazazi ambao wanaleta sukuma wiki kwa shule watapata wapi kompyuta ya kuomba tenda ya kuleta sukuma wiki kwa shule? Kuna wanafunzi wanaenda shule kusoma kwa sababu wanaleta kuni kwa shule, firewood. How do you expect the procurement ikuwe e-procurement? Yaani uende utengeneze kampuni, uende kwa kompyuta, uombe tenda ya kuleta kuni ama sukuma wiki au maziwa vikombe 5, hiyo tenda iende mpaka Nairobi waiangalie, mwingine atoke Mombasa pia apply hiyo tenda ya kuleta maziwa hapa Nalondo, ndio wafanye assessment waamue nani analeta. That cannot work today. As members of parliament, before we went on recess, tuliangusha hiyo mswada. That was the last one ambayo tuliangusha. The government, parliament rejected the e-procurement, and we allowed for both electronic procurement and manual procurement. Both of them. That is what the current law states. Sheria ya saa hii inasema ukuwe na manual procurement and electronic procurement. Both of them. Why do you want to say we want to delete manual procurement tubaki na e-procurement, and yet pesa yenye imeibwa Kenya mingi imeibwa Systems. Nyinyi mlituambia sisi kwamba NHIF inaibiwa pesa. Mnataka mtoke kwa NHIF mkuje kwa SHA. Mimi nikapinga hiyo kitu. Mkasema majimbo ni mbaya. Saa hii nikiongea namna hii, ile pesa ambayo ilipotea na ile madeni ambayo mlikuwa nayo, madeni ya NHIF kwa miaka yote, miaka ya Moi, miaka ya Kibaki, miaka ya Uhuru, the little hours ambayo tumekuwa na SHA, madeni imeshinda ya miaka mingi 3 times. SHA has a lot of debts than NHIF. So we are saying as leaders, I am saying in the capacity of the MP for Kabuchai, I represent the people of Kabuchai, that please, Mr. President, console us, console these leaders. We shall move together. Lakini kama unasema eti wasipofanya e-procurement na mtoke muende, Kenya tutoke tuende wapi? Hii Kenya ni yetu wote bwana. We have nowhere to go. These teachers have nowhere to go. Our PSs and ministers, we must stay in Kenya. So we must agree. Pesa ya CDF inatakana kubaki kwa constituency. Yaani ukileta shilingi milioni 160 in Kabuchai constituency, it is called CDF, Constituency Development Fund. Yaani hiyo pesa contractor na mwenye anatengeneza, fundi mwenye anatengeneza, mpaka atoke kwa hiyo constituency ndio i-develop. Mr. President, if you want CDF to go e-procurement, mtu akuja kujenga choo Nalondo atoke Msambweni. Because e-procurement opens the whole world. Somebody can even come from UK. So the purpose of CDF will not be there.